Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Namna gani kutoka kwako, lakini hilo limejidhihirisha kwa sasa baada ya kuonekana kabisa kwamba wale ambao walionekana hawana pesa msimu huu, yani timu ambayo ilikuwa iko hoi bintabani, yani dhohofu hali, yani tunazungumzia timu ya wananchi da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, baada ya kupata kijiji cha hela, yani takriban zaidi ya bilioni 1 T shillings za Kitanzania. Bilioni 1 kama uijui mpenzi mtazamaji wetu, unachukua milioni 1 mara 1,000, yani kama leo una milioni zidisha mara 1,000 ndo unapata bilioni 1, afu na mapointi yani karibia ni bilioni 2 kasoro ambazo da Young Africans Sports Club imezidi kuzipokea kutoka wapenzi wanachama wake na wapenzi wote wa Yanga duniani kote. Baada ya kuonesha hizo taarifa, ni kwamba Yanga kwa sasa imeanza kuonesha tabia yake, kwani imeainisha baadhi ya matumizi ya hela ambazo imezipata kutokana na mfuko wa CHANGIA Yanga, kwamba kwa sasa wameoda mabasi matatu mazuri kutoka nchi ya Japani, yani wameongelea mabasi ambayo kiukweli sio yaliyotumika, yani mabasi mapya ambayo wanasema basi la kwanza litakuwa ni la kifahari zaidi hata lile la Azam FC ambayo imeonekana ina basi zuri kuliko timu zote za ligi kuu Tanzania bara. Hilo basi litakuwa kwa ajili ya kubeba wachezaji, yani katika zile kuwapeleka katika mechi za mikoa ya jirani, kama tunazungumzia Morogoro, Pwani, sijui Tanga, wapi ambako basi halitachoka sana, ili wachezaji wasichoke, wakae katika comfortable means. Na hilo basi wakielezea sifa zake, wanasema litakuwa ni basi lenye city luxury, yani ni basi lenye toilet ndani, kiasi kwamba kila mchezaji anaweza kawa na relax, yani anakula maisha katika na anafurahia kuichezea timu yake ya Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, akizidi kuliongelea hilo, uongozi wa Yanga wamesema basi la pili litakuwa mabasi mawili litakuwa kwa ajili ya kubeba wapenzi na mashabiki wa timu hiyo ili kuweza kuisapoti hiyo timu kuelekea sehemu nyingi. Hiyo wameitolea kwamba Yanga kwa sasa ina mashabiki wengi na wapenzi wengi, na hilo limejithibitisha baada ya ile kuchangiwa na wapenzi hao. Hivyo kurudisha fadhila, itatakiwa itengwe basi kwa ajili ya wapenzi washabiki wa timu hiyo ili kuweza kuisapoti katika mikoa mbalimbali ambayo timu yao itaenda. Naam, akizidi kuiongelea mabasi hayo alisema mabasi jumla yote matatu yanaweza gharimu takriban milioni 400 hivi amna ushee, ambazo anasema kwa sasa zipo tayari na zipo kwenye account. Kinachosubiriwa ni kutengeneza tu, kinachosubiriwa kwa sasa ni ile kuyapiga logo za timu hiyo ya mitaa ya Jangwani, yani tunazungumzia logo za kijani na njano kama zilivyoandikwa na lebo ya timu hiyo kwamba daima mbele nyuma mwiko. Naam, akizidi kuyaongelea hayo anasema kwa sasa wanajangwani wajiandae, wakae mkao wa kufurahi kama ambao wenzao wa mitaa ya Msimbazi wamefurahi msimu huu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.